Lucas, hivi unajua kwamba mke wako yuko na Dani? Yaani zinavovuma mtaani, yaani toka mchana hadi muda huu ninavyoongea kwamba mkeo yuko na Dani. Nenda.
Msala?
Ndio hivyo ndugu yangu. Kuna mwanamke ameingia ndani kwangu.
Mwanamke tena?
Kiukweli sielewi. Ila kuna mwanamke ndani kwangu.
Kwa yangu mpata kitoka Kitonga.
Kitoga wapi? Si bora kingekuwa Kitoga. Yule ni mke wa mtu.
Mke wa mtu.
Tena ni mke wa kakaangu.
Kakako? Bro. Ndugu yangu pole sana. Maana sasa yule Lucas tunamjua yule Lucas alikuwa mkali yule Lucas. Namfahamu sana.
Beni. Unajua mimi na kakaangu hatuelewani. Na akilijua ili atahisi labda namuingilia kwenye maisha yake. Alafu inafikia hatua mimi sijui hata maisha yake, ndio maana hata imekuwa ni ngeni kabisa kujua kama ana mwanamke.
Ndugu yangu pole sana, ndugu yangu pole sana. Sasa kwa hiyo itakuwa
Beni, mimi sina jinsi, nitakuelekeza inavyokuwa. Ngoja nikamalizane naye.
Poa ndugu yangu, tupo pamoja. Siwazi ndugu yangu. Poa ndugu yangu.
Poa vipi?
Poa vipi?
Mbona uko hapo? Chakula tayari.
Karibu kae kidogo tuongee.
Naona una mawazo. Ongea.
Bwana. Niko hapa naongea na rafiki yangu bana. Ongea mambo makubwa sana hapa.
Rafiki yako yupi?
Sio nani? Bana sio kweli.
Wewe. Dani yuko ndani?
Bro, rafiki yangu anakuja ati wewe. Dani yuko ndani. Hata usalimii ndugu yangu.
Hi. Nimekuuliza Dani yuko ndani?
Hayupo.
Dani mbona yuko ndani? Tena yupo na mpenzi wake.
Nini?
Yeah. Yuko na mpenzi wake.